Naam, hali gani mwanamichezo popote ulipo. Hii ni IMATZ 255 cha nambari 1 kwa habari kede kede za kimichezo. Kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutufuatilia, basi ni kuombe ubonyeze neno subscribe hapo chini, tukuhakikishia moja kwa moja kwa kwanza kabisa kujipatia habari zetu zote za kimichezo zenye ukweli na uhakika. Na taarifa kubwa ya kimichezo tunakuvutia kwa sasa ni kuhusiana na kikosi cha Young Africans ambapo alfajiri ya siku hii ya leo walifunga safari na kuelekea kule nchini Mali kwenda kuwakabili Real Bamako katika mwendelezo wa mashindano ya CAF Confederation Cup hatua ya makundi, na huu utakuwa ni mchezo wa tatu kwa Young Africans na Real Bamako, ambapo mchezo huo utapigwa katika uwanja wa Real Bamako na Young Africans watakuwa ni wageni wa timu ya Real Bamako. Hautakuwa mchezo rahisi, ila Young Africans wanakwenda kuwakabili Real Bamako kisawasawa. Kama wakikosa suluhu basi wapate ushindi, lakini si ya kufungwa. Young Africans anazihitaji alama tatu muhimu kutoka kwa Real Bamako ili kuweza kujiweka katika nafasi nzuri ya kuweza kutimiza malengo ambayo Yanga wamejiwekea ya kwenda kushiriki katika hili kombe la shirikisho, kushiriki hatua ya robo finali. Umeona? So Young Africans wamekwenda kule nchini Mali, hawajakwenda kushiriki bali wamekwenda kuiwakilisha nchi na kuweza kuzitoa alama tatu zote muhimu kutoka kwa Real Bamako. Kama unavyojua, Real Bamako ndio anashika mkia katika group D, ambapo ipo Young Africans, TP Mazembe, US Monastir pamoja na Real Bamako anayeshika mkia. So Young Africans juzi hapa wametoka kumpiga TP Mazembe magoli 3-0, na kama unavyojua TP Mazembe alimfunga Real Bamako. So unaweza kuona ni jinsi gani hapo Young Africans advantage kubwa ya kuweza kuwafunga Real Bamako, japo hautakuwa mchezo mrahisi namna hiyo. Tafadhali endelea kufuatilia IMATZ 255 kwa habari kede kede za kimichezo. Nikwambie tu asante sana na kwa heri. Thank you and bye bye. Tutane katika habari zijazo.